Tena mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics. Watu wa Mlima Kenya, haswa watu kutoka kule Nyeri ambako ndio nyumbani kwake Rigathi Gachagua, sasa hivi wanamlaumu William Samoei Ruto vile ambavyo amemtumia Rigathi Gachagua na hatimaye kuja kumuondokea na kusupport hata aweze kufanyiwa impeachment. Tayari mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua ameng'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na William Samoei Ruto ameshamteua Kithure Kindiki aliyekuwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani aweze kuchukua hiyo nafasi ya Rigathi Gachagua kama tu vile ambavyo ilikuwa imepangwa kutoka kitambo. Tulikuwa tunapata fununu ya kwamba endapo Rigathi Gachagua atafanyiwa impeachment, Kithure Kindiki ndio atakuja kuchukua hiyo nafasi ya Rigathi Gachagua, na tayari imefanyika hivyo kwa sababu pale kwenye bunge la kitaifa tayari wamepata barua kutoka kwa William Samoei Ruto ya kumteua Kithure Kindiki, na kwa hivyo baada ya kufanyiwa vetting pale kwenye bunge la kitaifa sasa atakuwa appointed rasmi aweze kuwa naibu wa rais wa William Samoei Ruto. Na wananchi kutoka kule Mlima Kenya bado wanajutia ni kwa nini walimchagua William Samoei Ruto ama walimsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022 kwa yale mambo ambayo amekuja kumfanyia Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ambaye alisimama na yeye pale mwaka wa 2022 na kumkambenia. Sasa wamekuja kujuta kwa sababu wameona Rigathi Gachagua alifanya kutumiwa. Alifanya kutumiwa tu ndiposa William Samoei Ruto aweze kushinda zile kura za urais kutoka pale Mlima Kenya. Na baada ya kushinda tu hivi unaona tayari Rigathi Gachagua ameachwa na kuna naibu wa rais mwingine ambaye ameteuliwa, na ni jambo ambalo Wakenya kutoka kule Mlima Kenya wanalikashfu wakisema ya kwamba hizi tofauti ambazo zilikuwa zinashuhudiwa kati ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua ni mambo tu ambayo wangeweza kukaa chini na waweze kuyasuluhisha tu, kama tu vile ambavyo ilitendeka na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na huyu William Samoei Ruto. Kuna tofauti ambazo zilikuwa zinashuhudiwa katika ule uongozi wao, lakini haikufikia kiwango ya kwamba Uhuru Kenyatta alisupport impeachment ya naibu wake ambaye alikuwa ni huyu William Samoei Ruto, kama vile ambavyo William Samoei Ruto amekuja kumfanyia Rigathi Gachagua. Hata kama William Samoei Ruto aliyapitia mambo kama haya ambayo Rigathi Gachagua ameyapitia, lakini huyu William Samoei Ruto amefanya zaidi. Yaani ni kama amefanya revenge. Vile ambavyo alikuwa treated na Uhuru Kenyatta, amekuja kurevenge kwa Rigathi Gachagua kiwango ya kwamba amemfanyia impeachment na kumtoa ndani ya serikali. Watu wa Mlima Kenya walikuwa wameonywa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuhusiana na huu uongozi wa William Samoei Ruto, lakini hawakusikia. Walimuonea William Samoei Ruto huruma na wakaweza kumchagua, na sasa matunda yake wameanza kuyaona. Na mtazamaji, nataka nikupe fursa kidogo uweze kutazama huu ujumbe kutoka kwa baadhi ya Wakenya na pia kutoka kwa aliyekuwa Secretary General wa chama cha UDA Mheshimiwa Cleophas Malala, ambaye anasema ya kwamba hakufikiria kama William Samoei Ruto angeweza kumfanyia hivi Rigathi Gachagua na kusupport impeachment na kumtoa ndani ya serikali. Hata angali hospitalini, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua aliweza kufanyiwa impeachment. Huo ni unyama wa hali ya juu kulingana na Cleophas Malala. Hebu tazama mtazamaji, halafu tutaendelea.
I don't want you to refer to the Constitution. I want you to refer to your heart. Have you become this heartless, Mr. President? Have you become this heartless to a sense that your deputy president is sick, but you're still fighting him down? Mr. President, we helped you, we fought for you to become president. We never knew that you'll become this man who does not care about his friends. You had the opportunity to even talk to the Senate because they have up to Saturday. But you decided to fight a sick person. You decided you'll be the last person who will kill the aspirations of our deputy president. We want to tell you, we leave you to God. We are here. The family is here crying.
As friends, we are here empathizing with the deputy president, but you are not being moved. The person who was stripped off his cloth before his family to make you president is now here at Karen Hospital, sick, but you're still fighting him down. What kind of a human being are you, Mr. President? What heart are you made of, Mr. President? We are very disheartened. We are very disappointed in you. But we want to tell you, we will leave you to God. You have all the powers right now. You have everything that is within your powers to ensure that you bring down a truthful man. But you cannot control God. We have a lot of confidence in our judiciary. We will have our day in court, and we believe that we are going to emerge victorious. We want to ask our supporters to remain hopeful that this is not a fight for the faint-hearted. We are here to ensure that we win this fight. We will win against this impunity, and we want to ensure our supporters that the deputy president will be back on his feet and he will be back in high spirit. And I want to assure Kenyans that Rigathi Gachagua will be deputy president up to 2027.
Si ni saa hii ati wamepangia kufanyia Rigathi impeachment. Naona ni kitu alikuwa amepanga, na we are so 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 sad kuona mnaweza anzia na mtu kitu, let alone akuwa na kugeuzia. Ametumia, tunaweza sema Ruto ametumia Gachagua kama bridge. Wakati amevuka hii ng'ambo ndo ameona sasa anaweza bomoa hiyo bridge abaki ile side, wamemtumia. Na sisi wa Kikuyu we are so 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 sad.
Na ujumbe pengine kwa wabunge, kwa rais.
Wabunge nao we are so frustrated by them, by the way. Since ile siku walikuwa wanavote tuliona venye walifanya. Najua hii yote ni project. Ni project imepangiwa na wacha Gachagua wasema waende nyumbani, but what we know, sisi wa Kikuyu hatujai kuwa wajinga na hatutawahi tena kuchaguana kwa emotion like juu tuliona tulichaguana kwa emotion ati tunatetea Ruto, Ruto naye ndio huyo anakuja kutugeuzia, but we are not happy at all, at all, at all.
Asante, wacha nizungumze na huyu. Kwa majina unaitwa nani? Baada ya seneti jana, unajisikia vipi kama mkazi wa Nyeri County ambayo anayotoka mtoto wenu Gachagua?
Na mtazamaji, zoezi la kumwimpeach Rigathi Gachagua limefanyika kwa haraka sana. Na hata Rigathi Gachagua baada ya kugonjeka hakupewa muda zaidi ili aweze kupona na afike pale kwenye bunge la seneti ili aweze kujitetea kutokana na yale mashtaka 11 ambayo yalikuwa yanamkumba. Na baada ya huo uamuzi kutoka kwenye bunge la seneti kumwimpeach Rigathi Gachagua, siku ya leo Rigathi Gachagua ameelekea mahakamani kutafuta usaidizi, kuomba mahakama iweze kutupilia mbali hii impeachment motion dhidi yake. Lakini kama vile ambavyo nilikuwa nimekuelezea awali, mtazamaji wangu, uamuzi ambao unafanywa na seneti inakuwa ni vigumu kwa mahakama kuweza kubadilisha. Na tayari unaona William Samoei Ruto mwenyewe amemteua Kithure Kindiki ili aweze kuchukua hiyo nafasi ya Rigathi Gachagua kama naibu wake. Kwa hivyo hata Rigathi Gachagua akipambana aje aende kotini, aende wapi, tayari mambo yake yamesahaulika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na kando na hivyo, kwa sababu Rigathi Gachagua alikataa kuresign kitambo, hii inamaanisha ya kwamba hatoruhusiwa tena kugombania kiti chochote cha kisiasa ama kuingia kwenye ofisi yoyote ya kisiasa hapa ama kumiliki nafasi yoyote kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya. Ingekuwa ni vyema kama angeresign kitambo. Angeresign kitambo, angekuwa ametengeneza siasa zake za usoni, lakini sasa hivi Rigathi Gachagua ni raia, hawezi akaingia kwenye siasa, hawezi akagombania kiti chochote cha kisiasa, iwe ni MCA, MP, senator, governor, president, deputy president, hawezi akang'ang'ania kiti chochote kwa sababu ametolewa ndani ya serikali through impeachment. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa naendelea kukuletea hizi habari vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.
Na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.